Ndiyo taswira kaunti ya Garissa, familia zilizoachwa bila makao baada ya mto Tana kuvunja kingo zake wakijistiri eneo hili. Zaidi ya wenyeji 500 kutoka Bakuyu walio kwenye kambi hii wakipata msaada wa vyakula na malazi kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu, kaunti hiyo ikitoa tahadhari kwa wenyeji kuhamia nyanda za juu. Zaidi ya familia 500 kutoka maeneo ya Ngomongo, Kagio, Kariua, Kutus mjini, Kiriorugari, kaunti ya Kirinyaga zilikesha nje baada ya mafuriko kuwaathiri kutokana na mvua iliyonyesha hapo jana eneo hilo. Mafuriko hayo yalisababisha vifo vya mifugo. Kulingana na wenyeji, wameilaumu kaunti hiyo kwa kutoweka mikakati kabambe kuzuia mafuriko fauka ya kaunti hiyo kupewa shilingi milioni 3 ya kushughulikia majanga ya El Nino. Kwingineko ilikuwa afueni kwa waendeshaji magari eneo la Kambiraya, kaunti ya Pokot Magharibi hii leo baada ya maafisa wa NYS kukarabati barabara ya Lodwar kuelekea Kitale iliyokuwa haipitiki kufuatia mvua kubwa iliyonyesha eneo hilo. Barabara hiyo ilikatika kufuatia mvua kubwa iliyonyesha na kulemaza usafiri. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.